Na suala jingine anasema muulizaji, kupitia mitandao ya simu siku hizi kuna kitu wanakiita gawio la mwezi. Unapewa kiasi fulani cha pesa kutokana na matumizi yako kama zawadi. Mfano, salio lako jipya ni shilingi za Tanzania 15,282. Umepokea shilingi 375 kutoka kwa Tigo Gawio. Alafu inatajwa na kumbukumbu. Anasema suala, je, pesa hii ni halali kuipokea na kuitumia, si katika riba? Na kama itakuwa moja ya pesa ya riba, inafaa kuitumia katika matumizi ya kimaendeleo ya dini? Jawabu ni kwamba ikiwa pesa hizi ni zawadi kwa kila mtu kwa mujibu wa matumizi yake, yani ikiwa mtu anatumia matumizi makubwa ya simu anapewa zawadi hii, na hakuna ndani yake kufanyiwa bahati nasibu kwamba atakayefuzu ndiye atakayepewa hiyo zawadi, lakini kila mwenye kutumia kiwango fulani anapewa zawadi hiyo, basi hiyo ni sawa na kupunguziwa thamani ya kitu ambacho unanunua. Ni sawa sawa na discount kama inavyosema kwa kizungu, yani punguzo la thamani ya kitu. Ikiwa unanunua kitu kapunguziwa thamani, au ikimewekwa kwamba ni ofa, yani kila anayenunua kitu hichi katika muda kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani atapunguziwa kiasi fulani cha thamani, na bila ya kufanyiwa bahati nasibu, kila anayenunua anapata yani punguzo hilo la thamani, basi hilo halina neno, hilo linaruhusika kisheria. Na kwa maana hiyo, hili gawio iwapo litakuwa kwa watu wote wanaotumia simu hiyo, wanapewa kiwango hicho kwa mujibu wa matumizi yao, bila ya kufanyiwa bahati nasibu na kuchaguliwa mmojawapo au baadhi yao, hiyo itakuwa inafaa, haina neno kisheria. Wallahu a'lam.